Bam bam, mtazamaji wa ODTV, na karibu tena katika kipindi chako cha Arocho's Corner, tukiwa tunaangazia jumla ya mechi 9, mechi 5 siku ya Jumamosi na siku ya Jumapili tuangazie mechi 4. Na kama kawa ndani ya kipindi siko peke yangu, niko na Dennis Oliech aliyekuwa mchezaji wa timu ya taifa Harambee Stars na nahodha wa Kenya. Dennis, mambo vipi?
Mambo ni mbaya. Si, tunahitaji maombi Sunday.
Mwahitaji maombi.
City tuko mbaya, ni kufungwa tu.
Kwa mtizamo wako nini mbaya na City?
A moment. Hakuna ushaona ni timu imeenda like 6 years straight winning. Ni only City.
So there's no push.
Ina happening once.
Yani team wachezaji hawana ambition.
Ina happening once na ikihappen inakuanga mbaya sana.
Burnout.
Ni wanaweza enda hata kama 10 games. Sasa wameenda 5.
Okay.
Bado zingine kama 5.
So bado maombi yazidi kufanywa.
Inakuanga risky. Wamebana out.
Tambiko, fanyeni tambiko.
Katikati mwa uwanja, msemaji wa Arsenali, Mzee Mandevu, Jushman, inakuwaje?
Fiti sana.
Najua una raha.
Ni wana raha sana Arsenal.
Kabisa.
Lakini kongole kwa Arsenali.
Asanta.
Kongole kwa Arsenali.
Asanta.
Hata Chelsea pia.
Kongole kwa Chelsea vile vile.
Kwa Chelsea pia.
Tuangazie mechi za Jumamosi. Brentford anapiga dhidi ya Leicester City. Hii nataka nianze na Jushman.
Mechi ngumu sana. Leicester City walimfuta mkufunzi wao. Kwa sasa wanaenda ugenini dhidi ya Brentford. Ni mechi ambayo Brentford kichwa.
Brentford kichwa. Dennis, Leicester City wamemfukuza coach. Itaathiri vipi katika mechi hii?
Niko na Jush, ni Brentford wanaenda kuwin. Leicester wako vibaya. Watarudi bado tena second league, wako vibaya.
Okay.
Brentford kichwa.
Mechi nyingine Crystal Palace anapiga dhidi ya Newcastle. Kama kuna timu ambayo inapuliza upepo baridi na upepo moto ni Newcastle. Dennis Oliech.
Ni Palace watashinda. Newcastle wameshindwa the last game 2-0 na ni West Ham. Ni Crystal Palace walidraw 2-2 na Aston Villa away. Ni Crystal Palace wako vizuri na wako huko last, unaelewa? So wako number 17. So wana need hiyo win wakuje juu.
Iwasukume juu.
Hawezi afford ni wa lose ama draw.
Okay.
Lazima washinde.
Jushman, unaionaje mechi hii?
Palace wako nyumbani, jinsi Dennis amesema ni mechi itakuwa ngumu, lakini ubashiri wangu ni kuwa utatoka sare.
Haya, Nottingham Forest anapiga dhidi ya Ipswich. Nottingham Forest amepoteza mechi yake iliyotangulia leo. Naye mwana Ipswich akapiga sare dhidi ya United. Jushman, narejea kwako.
Ipswich nilibashiri kuwa wiki iliyopita atapata alama moja dhidi ya United. Anaenda ugenini kucheza na Forest, mechi ambayo Ipswich italazwa. Forest win.
Dennis,
Hizo ni timu zimetoka chini, ni wanajuana. Mimi nitaenda draw.
unaona sare.
Lakini kuna goal goal. Kile
Haya, Wolves anapiga dhidi ya Bournemouth. Dennis, Wolves na Bournemouth wakipatana ni mechi ya kufa mtu.
Wolf pia ni kama ni Crystal Palace, wako namba 19, lazima pia hata hao washinde. Walishinda away Fulham juzi, watu walishtuka mbona. So wako home pia, hata hao lazima win ndo watoke huko chini. So Wolf wanaenda kushinda.
Jushman, unaionaje mechi hii?
Hapa nakubaliana na Dennis. Walinishtua sana huo Toyo walipomfunga Fulham kule ugenini. Sasa wako nyumbani, watajituma zaidi, watapata alama tatu muhimu. Wolves kichwa.
Hatimaye mechi ya mwisho siku ya Jumamosi ni London Derby. West Ham anamkaribisha mwana Arsenali. Hii ni derby. Dennis, derby bara Ulaya.
West Ham wanaenda kushinda. Arsenal watakuwa wametoka Champions League na Sporting watakuwa ni wamechoka. West Ham watakuwa wamepumzika the whole week. Na West Ham wameshinda away, wameshinda ni 2-0. Moral wako form, au Arsenal watakuwa ni wamechoka. So West Ham kichwa. Mara ya kwanza Arsenal watalose.
Jushman, mbona unaona ni kama unakerwa?
We ni kama tu anangoja tu yangu ishe aongee,
Amekungoja
Watu wa Man City wanatamani sana Arsenal wapoteze.
ameningoja tu. Ndio hii wiki
Nahodha wetu Captain Fantastic Martin Odegaard aliporejea, nilikwambia nini? Sasa tunapanga kabisa tiki taka. Mechi hii ugenini, Arsenal 2 West Ham 1.
Anasema Odegaard ameleta tikitaka. Tuangazie itakuwaje katika mechi hiyo. Siku ya Jumapili kama nilivyokujuza tuna mechi 4. Chelsea dhidi ya Aston Villa. Jushman, Chelsea sasa anaonesha kwamba amerejea.
Chelsea kwa sasa wanacheza mpira ambao unavutia sana. Wanawaalika Aston Villa. Aston Villa wamekuwa na fomu mbovu katika EPL. Mechi ambayo Chelsea wako nyumbani ni mechi ambayo natumai watapata alama tatu. Pesa yangu ndawapa Chelsea.
Oliech?
Sahii mafano wa Chelsea wanasema hoe, majazi sahii zimekuwa mingi huko nje. Chelsea wamerudi form.
Ndio.
Form yao ya like 4 years ago.
Ndio.
Walikuwa na malizanga top 5, top 3, top 2. Wamerudi. Chelsea wanaenda kuua hiyo team.
Chelsea atamfunga Villa, anasema Dennis Oliech.
3 mabao hata 4 ama 3.
Manchester United pole kwa sare dhidi ya Ipswich, anaingia ugani dhidi ya Everton. Nasalia na wewe Dennis.
Win yao ya kwanza ya huyo new coach, lazima wafunge Everton. Everton wame draw game mingi sana. Everton hawako form, hawafungi mabao. Game zao zote ni sare sare. Man U wanaenda kuua hiyo timu bao 3.
Jushman, kocha amekuja. Mimi ni baadhi ya mashabiki wa United ambaye hatuna raha na huyu coach. Ni kocha ambaye ametoka timu nyingine ndogo. Kwa mtizamo wako, kocha anakuja na suluhu ama hii bado ni kupaka tu upepo rangi?
Try
Kocha wenyu naona atawapatia nguvu mpya. Mechi yake ya kwanza alipata sare, lakini mechi hii anacheza nyumbani ni mechi ambayo naona mtaenda kupata alama 3. Everton kwa sasa wanasuasua. Mechi ambayo Manchester United naona wakipata 3 very important points.
Dabi nyingine ya London, Tottenham anapiga dhidi ya Fulham. Dennis, Tottenham amemlabua City, alikufunga akakurarua. Inakuwaje? Una mtazamo wako anapocheza dhidi ya Fulham?
Moral Tottenham wanaenda nayo. Wanaenda pia ni wafunge hiyo timu 4.
Ndio.
Wako on form sahi.
So unaona kwamba Fulham hataweza.
Fulham wame lose na Wolves na walikuwa home. Hebu imagine sahi wako away. Tottenham nao wameshinda away. So Tottenham wanaenda kuua bado.
Jushman?
Itakuwa mechi nzuri kutizama. Kumbuka ni timu zote za London. Fulham walipoteza licha ya kuwa first half, kipindi cha kwanza walikuwa wamecheza vizuri sana, baadaye sijui walichoka wakapoteza hiyo mechi. Mechi ambayo Tottenham naye wanakuja ambapo wamefubwaga City magoli 4-0. Mechi ambayo najua itakuwa na zaidi ya mabao 3, lakini ubashiri wangu ni kuwa any side can win.
Any side can win, anasema Dennis Oliech. Na the match of the week, Liverpool anapiga dhidi ya Manchester City. Sitaki kuongea na wewe kwanza Dennis, manake naona unataka sana kutoa maoni. Jushman, Liverpool anaongoza ligi, anapiga dhidi ya bingwa mtetezi, inakuwaje?
City kwa sasa kuna jeraha, ameumizwa mara 5 hajapata alama. Mechi hii anaenda kama Simba ambaye ameumizwa. Ni mechi ambaye anaenda kujituma. Licha ya kuwa Liverpool wako kileleni mwa jadwali, mechi ambayo Liverpool wanaenda kupoteza. City wanaenda kumweka captain wao nahodha amerejea ambaye anaitwa Kevin De Bruyne. De Bruyne akianza ile mechi watashinda. Haaland lazima atafunga mabao kama mawili, lakini mechi itaenda kama 3-1 City win.
Dennis, unasikia vile unavyopakwa upande huu?
Arsenal wanaogopa hiyo point iende juu. So wanataka nini? Nini washindwe ndio ikuwe.
Ipungue.
Gapi kuwe karibu
Lakini watakuwa wametoka Champions League na Real Madrid, watakuwa wamechoka, wata burn out.
dhidi ya Real Madrid, itakuwa mechi ngumu.
Sisi City tuko vibaya, lakini hapo ndio tunaamuka. Hapo ndio punda sasa mzee inaachiliwa. Tunaenda kushinda.
Haya, wadadisi wanasema kwamba City atakuwa anapata ushindi wake mwingine katika mechi hiyo, babu kubwa Liverpool mwenyeji wa Mwana City. Nazidi kukumbusha kwamba OdiBets ndio mtandao mkubwa, mtandao bomba, mtandao ambao kwa sasa unatamba na kutaratamba kote nchini Kenya. Kando na hayo, unaweza kujishindia mamilioni, zawadi kocho kocho, simu kibao, na hatimaye wawili watakuwa wanajishindia shilingi milioni 1 kila moja katika Omoka na EPL ukiwekeza shilingi 99 na zaidi. Grand prize ni gari ya Toyota Noah ambayo inakuja kwa njia iliyo safi, manake OdiBets tunakujali wewe.